Nataka ifike hatua mkurugenzi akisimama hata kwenye mkutano wa hadhara anaelezea utekelezaji wa miradi mikakati ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo yake, watasema naam, kweli mambo yamefanyika. Na mambo saba ambayo ni maelekezo na dira ya wizara yetu ya TAMISEMI chini ya Comrade Mohamed Mchengerwa ambayo ameyatoa katika hotuba yake ya Bunge wakati akiwasilisha bajeti 2024/25. Nilipokuwa nasikiza kule bungeni nikasema haya lazima niyabebe yakawe ndio dira yetu sisi wananchi na watumishi wa mkoa wa Arusha kwenye mwaka wa bajeti unaoanza 2024/25. Namba moja, maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI anasema ni kuhakikisha ukusanyaji wa mapato unaongezeka kufika 100% ukiwepo ukusanyaji wa kodi za majengo. Maana yake kasema ukusanyaji wa mapato yetu ufike 100% ikiongezeka kipengele kingine cha majengo. Maana yake kwenye majengo kaweka msisitizo. Lakini la pili, maelekezo yake ni kuhakikisha tunasimamia kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa ili uwe huru na wa haki na kuwapa nafasi wananchi kufanya maamuzi bila kushurutishwa. Na tatu ni kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya afya ya msingi, elimu msingi na sekondari kulingana na mipango iliyowekwa. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, mna mipango mnaijua. Wakuu wetu wa idara mnajua mna mipango. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunaweka mkazo wa kusimamia, na ndio maana hapa kwenye kipengele cha miradi tumeamua tukiache na rasi kwa sababu tunataka twende site tukaone miradi yenyewe, ili mtu asituambie kuna asilimia ngapi, unafika kule kumbe. Namba 4, kuimarisha vyanzo vikuu vya mapato kama ilivyobainishwa katika mpango wa bajeti wa halmashauri zetu husika. Maanake tuna vyanzo vyetu vikuu, na hii ni jambo mtambuka, kwa sababu chanzo kikuu lazima pia ujue namna ya kukilea. Na hapa tuna maafisa biashara wetu hapa wa halmashauri, eh? Wapo? Mpo? Hebu simama niwaone. Moja. Hebu asogezeni microphone. Hebu asogezeni microphone.
Naitwa Paulo Jacob, afisa biashara Arusha DC.
Ndio mkuu. Arusha DC.
Ndio.
Vyanzo vyako vikuu vya mapato unavijua?
Ndio.
Tajie vitano.
Leseni ya biashara, service levy, ushuru wa mchanga, hotel levy na leseni ya vileo. Na leseni ya vileo.
Leseni ya vileo.
Ndio.
Okay. Hizi leseni huwa wanakuja wenyewe kukata au huwa kuna namna ambavyo mnawafuata?
Sasa hivi tunatumia mfumo wa Tausi.
Kwa hawaji.
Hawaji ofisini.
Okay. Na mkitaka kuwataarifu muda wao wa kuexpire kwa leseni
Tunawatangazia.
kwa namna gani?
Tunatoa elimu kwa kuwafuata sisi wenyewe, lakini pia tunatumia njia mbalimbali za matangazo.
Kama
Hizi PA.
sasa mfumo wako unakusaidia nini mpaka unaenda kumfuata na kutumia PA? Au uone kama unatupigia kelele?
Kujua namna ya kutumia mkuu.
Kwa hiyo hamjui namna ya kutumia mfumo.
Wananchi hawajui, wafanyabiashara wengi hawajui.
Wameingiaje kwenye mfumo kama hawajui?
Mfumo wenyewe ni mpya, ndio tunaelimisha.
Unaweza kuniambia bidhaa tatu kubwa zinazouzika mwezi wa tano?
Kwa halmashauri yetu tuna bidhaa za matunda zinauzika sana.
Tatu. Swali sio la kuna nini, ni la kutaja tu.
Tuna matunda, tuna mazao, lakini tuna mifugo pia.
Mtu kisema mazao na maana gani? Unajua hata kobe ni zao eh? Ndio sisi tuna category, kuna mazao mpaka ya bahari. Ukienda kule kwenye uvuvi wanakupa leseni ya mazao ya bahari. Sasa ukisema mazao ni yapi? Point yangu ni moja yenyewe, ndugu zangu maafisa biashara. Nyakati zimebadilika eh? Nataka ifike hatua nikutane na vijana huko mtaani waseme ya kwamba wewe ni chanzo cha wao kuanzisha biashara. Yaani elimu yako iwe ya kufacilitate zaidi, sio kufrustrate watu. Mmejikita sana kwenye leseni ambazo hata mjui mtu kaanzia wapi biashara. Yaani ni kuhangaika naye tu leseni leseni, lakini kwa nini hamu kwenye sehemu ya kuwa chachu ya watu kufanya biashara? Ndio maana hapa kwenye namba 4 tumeambiwa kwenye hivyo vyanzo vikuu tuwe chachu, tuchachushe, tuwe msingi wa watu kufanya biashara, tuwe msingi wa watu kunufaika na fursa zilizoko kwenye maeneo yetu. Mimi ningetamani siku moja nikusikie huko kwenye redio unaelezea fursa zinazopatikana kwenye wilaya yako, hata bidhaa. Yani mtu ifike hatua akwambie mwezi unaokuja, kwa mfano kama mtu wetu wa mkoani hapa, afisa biashara mkoa yuko wapi? Yani ifike hatua mtu akuuliza kwenye high season au kwenye peak season, hivi kwenye mkoa wetu tunahitaji nyama kiasi gani? Usiniangalie, yani najaribu tu mfano, kwa sababu nikikuuliza hili swali sio kanichukia bure, mimi bado mgeni ndugu yangu. Sijajua wewe una password ipi kwenye huu mkoa. Naweza kuishi maisha ya taabu hapa, kumbe nishawahi kukuuliza swali kwenye mkutano. Yaani ni vitu ambavyo hasa wewe unatakiwa kuwa navyo. Isifike hatua tunaambiwa kuna upungufu wa sukari, alafu sisi hatujui mahitaji yetu kama mkoa ni kiasi gani. Wewe unatakiwa kujua hata idadi ya maharage, yani kiasi kwamba kwa mwezi tunakula kilo ngapi za maharage. Jamani, tunaelewana lakini? Au unawaza vibaya? Kwa sababu inawezekana kuna fursa sisi tunayo hapa, lakini wenzetu wa Kilimanjaro au wa Manyara hawajui kama iko Arusha. Unaweza kukuta kuna watu wanataabika kuhangaika na mahindi hapa, ni bei ya juu, kumbe kuna mtu mwingine hajui soko liko. Mimi natamani nyinyi maafisa biashara mnashindana, mnapishana huko kwenye maredio na ma TV kueleza fursa zilizopo kwenye. Kwa mfano sasa hivi wewe unahusika na viwanda, biashara na uwekezaji. Wananchi ndio hapa wawekezaji. Tuambie tuwekeze nini kwenye mkoa wako? Mpe microphone.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna fursa nyingi katika mkoa wa Arusha, lakini kwa haraka idara yangu imefanya tathmini ya namna ya kuintegrate hii sekta ya utalii na sekta zingine za kiuchumi. Kwa mfano, hapa Arusha tumefanya analysis ya ngano na shairi. Huu mkoa ulikuwa ukilima ngano na shairi, lakini for the past 3 years mavuno jumla yake hayafiki robo ya installed capacity ya kuchakata hizo bidhaa. Kwa hiyo mkakati tulionao ilikuwa ni kuhamasisha kufufua iko kilimo ili angalau huu mkoa basi ngano isitoke Dar es Salaam au shairi isitoke nje ya nchi, tuweze kuwa hata na bia zetu. Kuna hizi tunaita craft beers, sio lazima zitoke TBL. Hapo ukienda jengo la mall utakuta kuna watu wanatengeneza craft beers, basi tuwe na bia inaitwa Karatu au inaitwa Ngorongoro au inaitwa nini. Kwa hiyo ni katika kuintegrate hawa watalii wanavyozidi kuongezeka, basi hata ile sahani anayoitumia angalau 50% izalishwe hapa hapa nchini. Lakini sio hilo tu, ukienda kwenye textile industry.
Yaani fanya hivi. Tueleze ili si tuwekeze. Yaani hawa ni wawekezaji. Sawa?
Ndio.
Uko live brother.
Ndio.
Hawa ni wawekezaji.
Ndio.
Tueleze si tufanye nini? Tuwekeze. Nataka tuwekeze.
Ndio.
Yaani mimi mwenyewe nataka kuwekeza.
Ndio.
Tueleze.
Ndio. Ndio hicho cha kwanza nilichosema ni kwamba consumption ya bidhaa zetu ambazo hata hao watalii wanazitumia nyingi hazitoki hapa hapa na nyingi zinakuwa route yake ni imported. Kwa hiyo tukizalisha hapa hapa tuna fursa zaidi ya kuepuka ile gharama ya kuimport na kuachana na hizi.
Kuna mchumi hapa? Kuna mtu anafanya analysis ya biashara? Financial analysis. Bana. Kweli wote wanaitwa ma DPLOs. Eh? Jamani kuna yani kwa hiyo sisi hata kwenye halmashauri hatuna wachumi. Mmegoma. Kwa hiyo leo unaamua kukipotea cheo chako kabisa. Kwamba pote ile ambayo nitaanza nikitoka kwenye ukumbi. Wachumi wa halmashauri wako hapa? Eh? Asa wako wapi jamani? Mimi nataka microphone nyingine ndio kwa mchumi. Yaani let's try to practice hapa. Blaza, haya maelezo aliyotoa nifanyie analysis, mimi nataka kuwekeza kwenye shairi au kwenye ngano.
Kwa maelezo yake, kwa kuanzia na alivyokuwa anaeleza, tuanze na viwanda vya kutengeneza bia za ndani zenye brandi za maeneo yetu ya ndani ya mkoa wa Arusha.
Sasa hapo sio mchumi. Acha kuparaphrase. Ya kia Mungu ala. Unajua kuna wakati nasema mimi ndio na changamoto huku au ni nyinyi? Acha kuparaphrase, yani usitupe tafasiri.
Sawa.
Wewe nimekupa nafasi ya mchumi.
Sawa.
Katoa maelezo. Yaani nimemwambia atoe fursa zilizoko Arusha.
Sawa.
Sasa mimi niambie, nimekuja kwako kuomba ushauri kama mchumi. Point aliyoongea ninaweza kuwekeza nikapata faida, ndio hicho.
Unaweza kuwekeza na ukapata faida. Kwanza
Sasa ngoja. Ili niwekeze nipate faida, mambo mangapi muhimu ya kuanza kuzingatia kwenye wazo lolote lile? Kwa sababu katoka mawazo.
Sawa.
That's an idea.
Sawa.
Sasa nakuja kwako mchumi, niambie ili idea iwe applicable, profitable, sustainable, nini natakiwa kuwa nacho?
Kwanza unatakiwa ufanye upembuzi yakinifu wa biashara unayotaka kuifanya. Alafu
Basi bana, muda wetu tunakula hapa. Maana yangu ni nini? Nilitaka wewe kama mchumi. Au kuna mchumi mwingine hapo? Dada, na wewe ni mchumi?
Hebu nisaidie kakangu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Filipo Bitulo, ni afisa mipango wilaya Karatu. Kwa alichokisema afisa biashara mkoa,
Afisa mpango professional mchumi au afisa mpango wale wa ardhi?
afisa mipango, no, sio ardhi, mchumi.
Ah, okay, sawa eh.
Kwa alichokisema afisa biashara mkoa kwamba kuna fursa ya shayiri pamoja na ngano, ni kwamba kabla hujafanya uwekezaji wowote lazima uangalie kama kuna mahitaji ya soko. Kwenye mahitaji ya soko utaangalia sasa ni watu gani ambao unaweza ukawafikia katika hilo soko. Kwanza kabisa utafanya ile segment kwamba katika mkoa wa Arusha na watu labda milioni labda 5. Katika watu milioni 5 hawa key customers labda ni milioni 2. Katika hao milioni 2 nitawagawa katika makundi. Kuna ambao nitawafikia labda hawa wa bei ya chini, bei ya katikati na bei ya juu. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba katika mkoa wangu wa Arusha kitu kinachotakiwa ili niweze kuinvest kuendelea nipate profit, lazima niwafikie hao watu wa aina tatu nilizowataja. Sasa katika mkoa wa Arusha lazima sasa tuangalie ni sehemu gani ambayo tutaanza kutengeneza mashamba ya shayiri pamoja na ngano, lakini pia tutengeneze viwanda kwa ajili ya tutengeneze proposal kwa ajili ya wawekezaji wafike watengeneze viwanda, alafu tuwe na masoko huko sehemu nyingine tuweze kuwafikia hao wateja.
Sasa umeelewa alichokisema? Mimi nilikuwa nauliza swali kirahisi kwamba kwenye maelezo yako ulivyosema shayiri au ngano, la kwanza mtu ajiuliza Arusha analima wapi? Unaelewa? Yaani kwamba okay, nataka kuwekeza, hii inalima wapi? Maanake kuna misinformation za kumfanya mtu afanye maamuzi.
Mheshimiwa, nilisema huu mkoa una historia na mashamba yapo Karatu na Monduli.
Sawa, unalima wapi?
Karatu na Monduli.
Ehe. Au mashamba yanapatikanaje?
Kwa kiasi kikubwa mashamba yanamilikiwa na wananchi wenyewe wenye vijiji na wana mashamba tayari na wamekuwa wakilima. Changamoto kubwa ni mbegu.
Kumbe sasa sio tatizo tena, ni tatizo ni mbegu tena. Hapo mwekezaji anaondoka. Kwa sasa inabidi mwekezaji awe ni wa mbegu au ni wa nini?
Both ni opportunities. Ukitaka kutrade mbegu,
Yaani point ni moja, mtaalamu wetu. Mungu wangu, leo siku ndefu sana leo. Ya leo zimekuwa siku ndefu sana. Yaani mimi ninachotamani ni nini? Yaani ukipewa dakika 3. Yaani kwa mfano amekuja balozi ana delegation yake ya watu wananiuliza, Mheshimiwa Rais, tumekuja Arusha tukatuwekeze. Huyu ni mfanyabiashara, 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 nimekuletea hapa. Sasa mimi na mimi inabidi niite wataalamu. Bana, naomba wataalamu wangu waje waelezee. Hayo maelezo mzee, tunapata mwekezaji.
naamini tutapata.
Vingine sasa inabidi tutengeneze investment profile tuwe nayo, mtu yeyote anaweza kaisoma. Tusifike hatua ya kutegemeana kwamba kuna huko wenzetu wametuzidi mno. Ndio maana sisi tukienda huko mbele huko tunapigwa. Hivi si mnaelewa ninachomaanisha? Kama nyinyi hata mnielewi basi wananchi watanielewa kule mtaani. Yaani ndio maana sisi tukienda huko mbele tunapigwa. Yaani lengo lilikuwa tu kwamba blaza umepewa opportunity, hao watu wote wanataka kuwekeza Arusha. Yaani first impression ingetakiwa ni unamaliza point yako ya kwanza, kila mtu anasema hivi ni shilingi ngapi inatakiwa. Ushakuwa na mahala, yaani mtu anakupiga dakika zake 3 anamaliza cha kwanza ni kama nikiwa shilingi ngapi unaweza kuwekeza. Sasa natamani kitu cha namna hiyo. Lakini unamweleza mtu anatafuta kuokota okota, ni taarifa hajui mashamba yapo, kumbe tena kuna jambo la swali la pili likija mbegu inakuwa tatizo tena. Kumbe wakulima wapo na hawana mbegu. Sasa baadaye tena kuja kumbe viwanda si vipo au havipo. Hapo bado hatujajua mteja. Yaani lazima kwenye strategy ya kutafuta mwekezaji, cha kwanza umuonyeshe namba. Yaani maelezo yako yote aone nikiweka dola milioni 2 pale Ndani ya miaka miwili mitatu nisharudisha na nakula maisha. Kwa niwaombe wataalamu wetu tujipange tena upya. Tujipange tena upya. Ninaweza kutumia maneno mengine ikaonekana mtu ajabu sana, lakini kiufupi rasi sijalizishwa na uwezo wa watendaji wa mkoa wa Arusha. Yaani hii imenipa summary moja ajabu sana. Yaani I'm not happy na uwezo wa watendaji wetu. Na mfahamu kwamba sisi wanasiasa tunatamani kuwa na msaidizi mwenye akili kuliko wewe. Hasa ikifika kipindi mwanasiasa ndio unakuwa wewe ndio una direct kila kitu, kuna shida mahala. Sisi tunaelewana jamani? Ikifika mahala wewe mwanasiasa ndio una detect kila kitu, maana yake kuna shida. Tunategemea sisi wanasiasa tutegemee wataalamu. Kaa tu ndugu yangu. Lakini si bado, yani lasi bado tuna kazi. Yani summary ya mkutano wangu wa leo ni kwamba mimi binafsi sijalizishwa na uwezo wa watendaji wetu. Yaani kama ni asilimia hazijafika hata 50. Tunacheza kwenye 30. Mtanisamee, sijui kumung'unya maneno, sijui kuwasifia, hata mkininunia huko ofisini wala hata sina shida, lakini hatujafika hata asilimia 30. Viongozi wangu wa chama tuko chini ya kiwango. Yaani ile drive ambayo naitegemea, ambayo Mheshimiwa Rais anaitegemea, ambayo viongozi wetu wa juu wanaitegemea. Yaani uione yani. Na ukilinganisha mikutano mingine huko tukiendaga huko anakutana na vijana wadogo lakini anakupa detail. Nakumbuka mwaka mmoja nilienda kwenye mafunzo ilikuwa ni Ufaransa, nimekutana na vijana wa miaka 21, 23. Wanaeleza Afrika utafikiri anaeleza Sakina. Anajua potential zote, yani ndani ya dakika 5 ameshakuzungusha mpaka ameshakukoroga akili. Sisi watu anaongea huko, anashika kitambi, anashika tai, lakini maneno yanayotoka sasa, huyu alisomea wapi? Uzoefu wa kazi anao, amezoea kufanya kazi zipi? Wewe fikiria mpaka leo hii, la sasa alikuwa anahangaika. Mpaka leo hii hakuna profile yoyote ya kumsaidia mwekezaji akija Arusha. Yaani sasa hivi anataka kuwekeza, yani wapi? Hata viwanja hatujui tumpeleke kwa nani. Leo hapa nikiuliza idadi ya vyumba vilivyoko katika jiji letu au katika mkoa wetu Arusha vingapi, havijulikani. Mkoani pale wana taarifa zao tofauti. Ukienda pale TANAPA pale kupitia si wizara ya wana taarifa tofauti. Ukija hapa ACC wana taarifa tofauti. Ukienda kwa bodi ya utalii wana taarifa tofauti kwenye mkoa huu. Sasa kuna watu hapo kweli? Yaani kama vile tumuulize mtu wa maji, waziri wa Uwezo, tumuulize kuna maji kiasi gani, anakupa idadi. Ukija kwa huyu jamaa anakupa idadi yake. Ukienda kwenye wilaya anakupa idadi yake, lakini wanaongelea maji ya sehemu hiyo. Sasa angalau hapa tunajua maji ni lita milioni 220, 200. 123 mahitaji, lakini uwezo wetu sasa hivi tuna lita 200, si ndio? Milioni 200 kwa siku. Angalau hilo unajua figure inaeleweka. Sasa huku kwingine kuna changamoto hiyo. Hasa watendaji, naomba basi please jisomee, ijue ofisi yako, jua mambo yanayokuzunguka. Sio dhambi kujibidiisha. Kwa sababu hiyo cheni yenyewe ya utalii tukitaka uwekezaji, yani ni nabaki tuna mangamanga pale maneno yale. Itatokea fursa hapa, Mheshimiwa Rais anasema bana, kuna safari ya kwenda sehemu fulani, mkuu wa mkoa tuongozane ili uweze kunadi mkoa wako wa Arusha. Baba. Alafu naandaliwa taarifa sasa kama hiyo ndio. Na wewe si umechelewa wapi huko, hujaamka vizuri, umechelewa kulala, unakurupuka unaingia kwenye presentation unaanza. Alafu baadaye unasema hii mheshimiwa nitaifanyia kazi. Umekujaje hapa? Rasi anajua nishawahi kwenda siku moja kwenye mkutano mmoja wa mazingira, alafu nikaandaliwa hotuba. Na ule mkutano watu wa World Bank ndio walio fund habari ya climate change, wanajua kiwango walichokitoa. Figure nilizopewa ni tofauti. Yaani mfadhili yuko pale, hela aliyokupa wewe anajua, alafu namsomea namba tofauti.
Alafu nakumbuka kipindi kile rais wetu mpendwa Daktari Samia alikuwa ndio makamu wa rais. Na hapo wataalamu wamekuandalia hiyo nini? Taarifa. Unajisikia aibu ya kupitiliza. Sasa tumesema ni kikao kazi, lakini tukubaliane ya kwamba kama huelewi jambo uliza. Lakini lazima tuweke mkazo wa kila mtu kuwa ameenea kwenye nafasi yake. Ila kwa kifupi ni kwamba leo nimejisikia vibaya kwa sababu hii. Haya, tunaenda namba 5 ya waziri wetu Mchengerwa. Kujenga vituo vipya vya polisi kata 12 na kukamilisha ujenzi wa vituo vya polisi.